Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Mimi kwa jina naitwa Elias Barnabas, maarufu kama BarnabaBoy Classic, mwanamuziki kizazi kipya Bongo Flava Tanzania. Niko hapa leo nikiwa na kaka yangu Traveler Levels Babu, na kaka yangu mwingine pembeni hapa naye atajitambulisha vizuri, na Levels pia naye ataongea vizuri baadaye. Tuko hapa sisi leo kama wenyeji wa dada yetu, rafiki yetu Malha kutoka Komoro. Na kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwenye kuonesha namna gani tunamkaribisha mgeni huyu. Si mgeni sana, lakini ni mgeni kwenye ukanda huu wa burudani na sanaa ya muziki hapa Tanzania. Lakini pia second, atawaelezea vizuri mipango yake. Na kizuri zaidi, video hii au project hii iko very family. Director ni Traveler. Lakini pia kwa nini mimi niko hapa mtasikia baadaye. Of course tuna project endelevu ambazo zitafanyika baadaye. Malha amefika hapa anatua na mambo mengi ya kuzungumza. Lakini pia kama unavyoona ambavyo tumepokea wasanii wengine ambao tuliwahi kuwapokea kama Natasha Burundi tumeshampokea akaja hapa, Otile Brown na wasanii wengine wengine wengi ambao wanatoka mataifa mengine na wanajoin hapa, tunawachukulia kama wenzetu. Na ndivyo hivyo ambavyo tunatamani kuona tunaendelea kutengeneza permanent relationship communication au mahusiano ya kudumu baina sisi taifa letu la Tanzania na mipaka au nje ya mipaka ya Tanzania. Tunafahamu kwa accent na mazungumzo Komoro na Tanzania tunashabiana kidogo language, sio mbaya, sio mbali, sio kwa ukali zaidi, lakini tunaelewana. Na kwa namna hiyo basi tunategemea Malha naye atatufungulia milango hiyo kwa wasanii wengine. Tunafahamu wasanii wengi wa kibongo nyimbo zao zinachezwa Komoro, na kazi nyingi za wasanii wa Kitanzania zimekuwa zikipendwa Komoro, lakini penetrate ya wasanii wa kibongo kwenda kuingia Komoro, tumekosa wenyeji na watu wa kushika mkono kufanya zile input na output. Kwa kupitia Malha tunaamini tutafanya vizuri. Lakini leo tuko kwenye kulaunch video yetu ya Ishike ambayo imefanyika hapa Tanzania, production imefanyika Tanzania, na Levels mwenyewe yuko hapa atazungumza, Malha naye atazungumza. Lakini pia huyu hawezi kwenda mgeni wetu huyu bila nyinyi ndugu wanahabari. Nyinyi ndio kumshika mkono, nyinyi ndio kumuunga mkono, nyinyi ndio kumsemea. Na kwa nini tunafanya hivi? Baraza la Sanaa na wizara yake kwa ujumla limesema, na mimi nikiwa kama balozi wa haki miliki kutoka COSOTA, tunakaribisha wageni kutoka mataifa mengine, wao walete input na output, na sisi tufanye input na output, kwa sababu tunahitaji mahusiano ya kudumu kuweza kuvuka kwenda kwao na wao wavuke kutoka kwao kuja kwetu, kwa sababu tukifanya hivyo maana yake sisi tutapata effort kwao kwa urahisi, na sisi na wao wanapata effort kutoka kwetu kiurahisi. So it's a win-win situation. Mwisho wa siku, at the same times game ya muziki ya Tanzania inaenda mbele na Komoro inaenda mbele, lakini mwisho wa siku wote tunanufaika. Kwa hiyo ndugu wanahabari, karibuni. Yangu ni hayo, lakini naomba nimkaribishe Malha. Malha, karibu sana. Kikomoro sijajua nisemeje.
Asante. Karibu ndio.
Karibu sana.
Karibu. Asante. So hebu nieleze kidogo mjue kwa nini niko hapa. Nimekuja hapa ile on January tuoneshe mziki wangu na mziki wa Kikomoro. Mie naitwa Malha, mimi msanii kutoka Komoro. So nimeonesha on January mziki wangu, nimeeleza nataka ni internationalize mziki wangu, lakini naanza kwa hapa Tanzania. So nimeuliza kwa collaboration with Tanzanian artists, with Tanzanian people. So nimepata ile collaboration, that's why niko hapa today tuoneshe ile kazi nimefanya na Watanzania. So first of all nimefanya kazi na Kita, huyu producer amenifanyia beat, nimefanya nyimbo. And after nimefanya kazi na Traveler, we director. We nimefanya hiyo video itatoka today. And then there is BarnabaBoy who supports me, and there is many works which will come soon. You will know it. So I think if you have some question, you can ask.
Kweli.
Okay. Habari ndugu waandishi. Mimi naitwa Traveler Msafiri Shaban from Kwetu Studio au Levels Baba. Nimekuwa nikifuatilia mziki, ni mdau mkubwa sana wa mziki, kwa hiyo nafuatilia sana, lakini kwa experience yangu nimeshafanya na wanamziki wengi. Kwa hiyo hata Malha alipokuja hakuwa mgeni kwangu, lakini pia kwa sababu najua mziki wake, napenda mziki wake na nimeona na hiyo kitu ambacho tunaweza tukafanya kama tutaweka nguvu kubwa, Tunaweza tukawa mbali zaidi. Kwa hiyo nashukuru Mungu katika hii mission nimeingia, lakini pia nimekutana na BARNABA ambaye tushafanya naye sana. Last time tumempokea pia Natasha, tulikuwa na BARNABA kwenye project zote za Natasha kutoka Burundi. Kwa hiyo inanipa nguvu, naona kama ni timu yangu ni ile ile, na Mrisho nani wote timu yangu inakuwa ni hiyo hiyo. Na kwa ukubwa wa MALHA uko kwao, tunaamini kabisa hapa pia atakuwa mkubwa hivyo. Na pia ukizingatia kazi zake ni kazi ambazo zinaendana kabisa na muziki wetu. Na kizuri ni kwamba pia anachanganya lugha, kwa hiyo anatumia pia na Kiswahili. Kwa hata kwenye kutengeneza video yake hainipi ugumu kwa sababu nakuwa naelewa kwa haraka zaidi. Na hii ni kazi ya kwanza, tuna kazi nyingi na tutazitoa kwa haraka haraka kwa sababu ya kuonyesha nini anacho. Sisi tuliokaa karibu naye tayari tumeshaona, lakini tunaleta kwenu nyinyi waandishi wa habari na nyinyi muonyeshe kwamba yeye ana nini kwa Watanzania na duniani kwa ujumla. Asante.
Kwa Producer Kita, actually kiufupi, naitwa Kita the Pro. Kiufupi, MALHA amekuwa kama familia kwangu na kwetu kiujumla. Na kiufupi ni kwamba kuna mtu anaitwa Mrisho, ndio mtu ambaye alitukutanisha na MALHA. Kwa hiyo sina mengi sana, mimi sio mwongeaji mzuri sana, lakini niseme tu na feel proud kufanya naye kazi, na naamini nyie kama waandishi wa habari mtakuwepo kwa ajili ya kumsapoti, kwa sababu mimi naamini sisi wote ni wamoja. Kwa hiyo hii yote ni Afrika. Kwa hiyo jambo zuri ni kumsapoti mtu wa COMORO, wa sehemu nyingine yoyote, na sisi ikifika siku tukihitaji msaada sehemu nyingine tuweze kupokelewa. Kwa hiyo mimi na feel proud kufanya kazi na MALHA. Kubwa zaidi, naomba tumsapoti, lakini so far mimi nimefanya naye kazi kama tatu hivi, lakini ambayo tunaenda kuirelease leo nafikiri ni moja. Kwa hiyo asanteni sana.
Asante.
Yeah.
Okay.
Maswali.
Okay.
Where did the video and all those stuff? We didn't see any artist.
Yes, I was asking for collaboration with Tanzanian people and Tanzanian artists. So I got collaboration with Tanzanian producer,
Director.
and now we are working about the collaboration with Tanzanian big artists.
Na mimi naweza nikaeleza hapo. Tayari tuna collab zipo tayari. Na kama nilivyosema mwanzo tuna kazi nyingi tunaweza tukaziachia very soon. Sawa. Si moja, lakini moja ya kuonyesha kwamba huo ushirikiano si tu kwa kuimba. Tayari BARNABA yupo hapa ambaye ni mwanamuziki mkubwa. Kwa hiyo ukimuona tayari BARNABA yuko hapa, maana yake tuna uwezo pia wa kuamudu wao wengine na wengine. Lakini pia katika hizo project pia BARNABA ameshiriki kwa kiasi kikubwa sana. Yeah, kwa hiyo ondoa shaka kabisa. Miongoni mwa artist ambao wameshirikiana na wako karibu kabisa na MALHA akiwemo ni BARNABA pia. Yeah.
Kwa hiyo hii ni project ya utangulizi.
Starter.
Yeah.
Yes.
Maana yake inatokea kwa kiasi kikubwa sana kubwa lazima na hiyo ambayo
Kwanza tunaamini starter yenyewe ni kubwa pia. Umeelewa? Lakini expectations za watu ni kumuona mwanamuziki alishirikiana naye. Umeelewa? Ambapo kama nilivyosema mwanzo, tunavyoanza tunaanza lakini hatupoi. Umeelewa? Na ukisikia mziki huo anaenda anabadilika kila mziki kwa sababu Kolabo inayofuata naweza nikawaibia yenyewe ni Zuku. Kwa hiyo mambo yanaenda yanabadilika. Lakini pia project baada ya project hiyo Malha anafanya sana live. Kwa hiyo pia tunataka kuonyesha pia uwezo wake wa kuimba pia live. Tofauti na wanamuziki wa kwetu sisi, wengi wao hawafanyi live. Na ndio maana umeona pia yuko na BARNABA naye anafanya sana live. Kwa hiyo tunazungumzia mziki mzuri, maana yake tunataka kuonyesha watu mziki mzuri. Lakini tunaonyeshaje? Lazima kuwe kuna stage za kuonyesha. Na hizo stage hatutaki tu tuanzie pale juu pap, alafu baada ya hapo tunaanza kushuka chini. Lakini tunavyoonekana tunapanda, hata nyinyi mnaweza kawa ni mashahidi. Tukija tukakaa tena press nyingine mnasema kazi imefanyika. Kwa upande wetu hii ndo strategy tunayokwenda nayo. Umeona? Na hatujataka tu tuanze moja kwa moja tuanze kwa kushtua watu. Nataka watu wamuone na wamjue, waone uwezo wake pia. Kwa sababu ukisema unataka kuonyesha tu watu wamjue, afu baada ya kumjua, lakini watu wanatakiwa waone. Ni kama mtoto akizaliwa anatambaa, anatembea, anatembea, anakimbia, anakimbia, anazeeka, anafariki.
Sasa
From now kwa sasa hivi issue zozote zinahusu content ya MALHA mimi nitaihandle. Yes, lakini katika team tuna watu wengi. Kwa hiyo mimi nitakuwa mtu wa content. Kuna Mlisho kazi yake yeye ni kuorganize mipango na nini, kuna watu wa sound kupita, yuko mdogo wake MALHA pia tutamintroduce pia, sound engineer mzuri na producer mzuri pia. So kuna manager mwingine ambaye pia ni mume wake MALHA. Kwa hiyo team ni kubwa, na kwa sababu unajua katika wanamuziki wanaofanya
Kwa nini Kita yuko hapa? Sisi pia tunafahamu brand building na majina ambayo tumetengeneza na heshima ambazo tunazo nyumbani. No matter what, no matter how, ile tunaliheshimu pia na tunajua mipaka ya kazi. Lakini sometimes pia unatakiwa kuangalia nafasi na position ya kitu kuliko kitu chenyewe. Yaani kwa lugha rahisi, vijana wengi tuna misemo, ana shilingi ngapi yuko? Sasa sisi sport na macho yetu kidogo yako tofauti. Kabla ya kusema shilingi ngapi, tunaangalia nafasi inatengeneza shilingi ngapi. So sisi tunaona nafasi nzuri sana ya kupata mrija mwingine wa kutengeneza eza communication nzuri au fan base ya wasikilizaji, hata kimziki kutengeneza revenue nzuri na analytics nzuri na royalties kama wanamuziki pia kuongeza fan base ya wasikilizaji wengine kwa Komoro. Ndio maana tumeamua, lakini MALHA mwenyewe pia huko kwao ni moja msanii mwenye heshima kubwa sana. Na nathubutu kulisema hili, inaweza kuwa nje ya management au team, lakini ndio msanii pekee, ili nadhani nyeti kidogo, msanii pekee anaongoza kuperform Ikulu pale. Tukisema Ikulu maana state ya COMORO kwa muda wote, lifetime. Sababu ndio msanii ambaye ana heshima hiyo, ametengeneza profile yake kwa namna hiyo na anaheshimika pale. So potential yake pale COMORO is very big. Na sisi kama watu ambao tunaangalia ku Genesis na mtu au ku chip in kwa mtu, tunaangalia pia of course mwanzo usije na numbers ambazo tunataka, lakini tunaangalia nafasi ambayo inaweza kutengenezea uwanja mwingine mzuri, kwa sababu it's a win-win situation. Sisi kama artist na team kama directors, producers tunapata, but at the same time na sisi kama na nyinyi kama wanahabari mnaongeza ukanda wa content na kupata habari zingine ambazo ni mpya kidogo kuliko kuzungumzaga vitu vya hapa nyumbani zaidi.
Yeah.
So ukiniambia namuona wapi, namuona mbali tu. Namuona kwa sababu kwanza ni mwimbaji mzuri, pili kwa ana potential, lakini tatu ni anaelewa Kiswahili na anakizungumza vizuri, na ukimwambia anasikia vile vile. So I'm sure Mungu atajalia.
Tanzania, support me, follow me on all my social media. It is MALHA Off in Facebook, MALHA space OFF. MALHA Off in Instagram, MALHA space O3F. On TikTok, it's Malha 269 official, there's no space. On YouTube, it's MALHA Off also, MALHA space OFF. That's it.